Guys, welcome again to Printop Show. Leo tuko hapa Kiganjo. We are dealing with talents na tumeweza kupatana na one of a very amazing person ambaye amevaa an African wear. So, hello.
Hi, naitwa John.
Kwa majina unaitwa nani? John, how are you?
I'm good.
Wow, John, you look so amazing.
Thank you.
Wow, ulijua, how did you come to realize that you have such a talent?
Okay, the first idea was because our sponsors decided to provide this opportunity for us.
Wow, that's a very good talent and keep up. Actually, you look so amazing. So how does this outfit represent?
Okay, it represents Nigerian men's warriors. Yeah,
Nigerian men warrior. So you are representing a warrior.
I'm a representing a warrior.
Wow, you look so nice. Asante sana kwa kupatana na wewe. Keep up the talent na unaenda fast, ndio?
Thank you.
Haya, asante. Wow, asante. This is the field now of modeling. Sasa tumeweza kuzunguka hivi tukapatana na one of the smartest model ambaye amekuwa kimodel hapa. So kwa kifupi ninaomba tueleze majina yako.
Hi, thank you.
Yes.
My name is Evelyn Dene Wairimu. I'm 23 years old. I'm from Mundoro, just here up. Yes, and I'm happy to be here.
Wow. Unakaa vizuri vile.
Thank you.
Wow.
Thank you.
How did you start in modeling? Ulianza aje kumodel?
Modeling, I've always wanted to be a model since when I was young. Nimeandika kwa notebooks and all that, but the first time I was on stage is nikikuwa campus, I was in JKUAT.
JKUAT.
So that's when I started. Nilipata like a platform.
Wow.
Nilipata hiyo platform, then now that's why I began.
Na ukatumia platform kweli kweli. Wow.
Sasa hapo ndo nilianza.
Now what drives you to modeling? Nini driving power yako ni gani? Like each time you're going in a certain event unataka tu kumodel. Hutaki kudance, unataka tu kumodel. Driving power yako ni gani?
That's an interesting one. So my drive, I would say, ukimodel, there's this thing uko authentic, like you're, I don't know how to put it, authentic self, like it's you, you're showing what you are, like isi unajua kudance ni moves ume take from anywhere. Not see diminish dancing, I'm just saying, but in this you have to walk the walk, be you, be proud of you are, show what you can create, be bold.
Okay.
Yes.
Okay, and when you're modeling, like majamaa hawakuchukuliangi like you are a sex object, like wanaonanga like sometimes you do model with short clothes, open clothes. How do gents take that?
Okay, beauty is in the eyes of the beholder. So kama kitu inabamba mtu ata appreciate, watashangilia. But for me, I don't take it badly because ni hiyo tu moment, it's fun for that moment. But sijaipata in the situation yenye mtu ameni approach in a weird way ati yenye ita feel ni feel niko offended or anything. Ni just simple compliments like you look good, uko na shape nzuri and all that. So for me bado sijapata point yenye ninakuwa sexualized overly or anything.
Okay.
Yeah.
How would you tell that one lady or that one gentleman who is out there mwenye anataka kuwa a model but maybe he or she can't because of unavoidable circumstances? What can you say to them?
I'd say opportunities ziko ni mingi. Just start as anywhere, like place tu utasikia hata kama you don't hauna equipment, we show up. Showing up is it, it's it. Show up ya kwanza fail, show up ya pili fail. With time you get the experience pole pole, you grow. So if you go to this one you'll know, oh, hapa sikuvaa hivi dress, watu huvaa hivi, hiyo ingine. So pole pole tu, ukisikia tu hata kama ni hapo tu center yenu, just show up.
Okay. Wow. One thing I've come to learn is all about giving, don't give up.
Yeah.
Even if things don't turn up right, just don't give up. Talent is one of the field that if you give up, you'll never shine. So even hata kama utapiga hiyo kitu yako ikose kujipa siku ya kwanza, don't give up.
Kwanza, yeah.
Siku moja tu itajipa. So asante sana. Welcome for interacting.
Thank you.
I mean, thank you for interacting with us.
Thank
Na unakaa vizuri tena.
Thank you. Thank you for having me.
Haya.
Thank you.
Wow, thank you.
Asante.
Here we come again with another beautiful model. Beautiful moments here in Kiganjo Vocational Training College.
Ambako tumekuwa na talent show na tumekuwa tukiongea na kuinteract na watu ambao walikuwa na wanafanya ku show up what they can do on stage. And therefore we have another young beautiful lady here with us who was modeling on stage. Sasa unakaa vizuri.
Poa, asante.
Hebu jiintroduce.
Oh, saseni, naitwa Smart, I'm Smart, Smart Njeri kwa social uko kwa Instagram mimi Smart Njeri, but my name is Phoebe.
Wow. Phoebe, you look good, Phoebe.
Thank you.
What is your drive in modeling?
Okay, for me, I will say that I take modeling as a tool to build my confidence because as I showcase everything in the stage, I feel confident. I feel like I own the stage.
Wow.
Yeah.
I could see it when you were moving like that, you were so confident. Nilikuwa naambia jamaa fulani tulikuwa tumeketi na yeye, I wish I can get such a confidence ya kupita kwa stage hivyo. Wow, kujiaminia.
Kujiaminia tu. Hey.
Wow, that's very good. Can you tell us when did you start modeling?
Okay, I started modeling when I was in high school.
High school.
Yeah, because kitu ya kwanza ilini drive ni my height. You see, I'm tall.
Yes, you are.
So people kept telling me that, hey, height yako inaweza model, and I'm like, what? Inaweza model? Walai, inaweza model. So one of these times kulikuwa na occasion shule kutafuta Miss and Mr. Si Mr. Miss Gitwe.
Yeah.
So mi hadi sikuwa ni participate.
Okay.
My friends akaniambia, twende audition, hivi unaweza. I was like, I mean, sijui hata kutembea, ni height tu niko nayo. Akaniambia, hey, your confidence, enda. Nikaenda nikachaguliwa na nikamodel, and kutoka hapo nikafeel yenyewe I can do this thing.
You can do it. Ni vipi unaweza ambia msichana ako pale mwenye anajaribu kufanya hiyo modeling yake ama hiyo talent yake iwork but hawezi, hana hiyo confidence, maybe hana resource, hana facility, unaweza mwambia nini?
Kama vile nilisema pale kwa stage, I'm a feminist, so I believe that a woman can do anything. So baby girl, whatever you want in your life is behind fear. Everything you want iko at the other end of fear. So ukiondoa tu that fear aside, you can do everything.
Wow. You know, the greatest thing to fear is fear itself. So if you fear, then you'll not do anything else.
Thank you.
So I want to give you a chance. You said that you're a feminist. I want to give you a chance. You speak to each and every lady who is out there. Speak to them. Just tell them anything that you feel like because you're a feminist.
Okay, a young lady out there or any lady out there, ningekwambia like believe in yourself. Kama tu venye nimesema, everything you want is at the other side of fear. You can do everything. This is not the generation wakati men walikuwa wana dominate everything and ladies were seen like nothing. Like saizi venye tuko, you can do everything. Everything you want, go for it. Just keep it up. Hata kama you will not win, just do it because you love doing it. And do it many time, many time, alafu utaipenda and you believe in yourself and you'll be that person that you want.
Wow. That is enough motivation for that. So if you're a young lady out there, no matter the background where you've come from, no matter whether you don't have any resource, any support, you alone can make it. So all you have to do is just don't give up. Try again and again. Ikikosa kujipa leo, kesho lazima ijipe. Asante. Yes, karibu sana. Leo nilikwambia mambo ni mengi sana ambayo tutaweza kuona hapa Kiganjo Polytechnic, na nilikwambia we have talented people in this place. Na as I was going around looking for talents, kwa sababu leo imekuwa a talent day. People are full of talent and they are doing everything to make sure that they are using their talents well. So tumepatana na jamaa hapa ambaye anafanya art nzuri sana na ameweza kuchora MCA. This is the MCA from Kiamwangi Ward ambaye amemchora vizuri sana kama vile anavyokaa. Kisha akamchora MCA ambaye ni wa Kiganjo Ward ambaye ametokea kama vile anavyofaa. So bro, you're doing a very good job and you're using your art in the best way possible.
Asante.
I appreciate you for that. So kwa kifupi ninaomba mwambie mtazamaji majina yako na ambako umetoka.
Yeah, man. Mimi naitwa Certified Art. Nimetoka Shaweri. Napiga mboka zote art kwa pencil. Napiganga hizi za tisho, art kwa mat, kila kitu.
Wow. So bado unapiga tisho, I mean art kwa tisho.
Yeah.
Wow, that's very good. Unaona vile inatokea vizuri. So ukitaka t-shirt yako ifanyiwe art kama hii, you can actually We can actually reach him. Hebu tuambie handles zenye ama ni wapi tunaweza kupata kama msee anataka kufanyiwa art, anataka kuchorwa, anataka kuchorewa kitu, anataka kufanyiwa art kwa t-shirt, ni wapi tunaweza kupata?
For now tunatumia WhatsApp group.
WhatsApp group.
So ni namba yangu naweza wapatia.
So you can say it over there so that
Zero, mkitaka kunipata ni 0707 334 502. Naweza rudia tena 0 0707 334 502. Mimi ni Sherified. Ukinidai unanipata.
Wow. Ni vipi unaweza taka kuambia kijana ako pale mwenye ako na talent lakini haitumii vile inavyofaa? Unaweza ambia je huyu kijana mwenye ako pale hivyo nje ako na talent lakini huyo kijana hatumii hiyo talent? Unaweza mwambia aje?
Kama kuna talent yoyote, wewe bora tu usikufe moyo. Ukipata yoyote anything, pencil imekuwa less, kiasi kwanza niko na kapensili kengine kadogo hapa hivi. Hebu kiasi nimesema so.
Oh.
Nitaonyesha hapa hivi. Zika niko na kiasi kiasi kiasi. Kapensili kamehepa lakini ni kadogo aje. Hata ukuwe na nini ndogo aje. Wewe bora tu jitume. Itajipa alafu kwanza wasome nyuma.
Wacha wasome.
Wasome nyuma.
Imeandikwa aje? Unaweza wasaidia kusoma?
Upende pesa, upende kazi, ujitume, jipe, bokadoba.
Majina matamu haya. Haya, ni challenges zipi unazopatana nazo wakati unafanya art, wakati unajaribu sana kujitahidi kimaisha?
Eh, challenges mob. Sana sana ni kijana msee anataka nini? Yaani kumpata mcheza kaa huyu mkubwa kaa huyu. Chance pale hivyo kupata chance kwa kufikia mkubwa sikii ni ngumu.
Ni ngumu.
Unapata na mabouncer kwanza.
Okay.
Sema kwanza nini?
Yeah.
Bana.
So asante sana kwa kukubali kukuja ili tuongee, na kama uko pale uko na talent, tafadhali itumie vile inafaa, siku moja itajipa.
Mm.
So therefore kama MCA Kahora tunaku request tafadhali chukulia huyu kijana hii picha tafadhali. Hii picha ameichora kwa kupenda, kwa upendo mwingi sana, na hajachora kwa, amechora kwa vile anavyokupenda sana. So pia MCA Kongo Smart, MC Honorable Kongo Smart, tafadhali pia kama una watch hii video, chukulia huyu kijana hii picha kwa sababu amekuchora akipenda. So asante sana viewers, na tuendelee kusubscribe wale ambao wako, if you're new here, subscribe, like, share and comment, and don't forget to hit that notification button so that every time we post you can actually be notified. So asante sana.
Chukua hizi.